Moja kwa moja, msikilizaji, baadhi ya raia waliokimbia makazi yao baada ya mlipuko wa volkano uliotokea huko mjini Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wameanza kurejea katika majumba yao kutokana na hali ya ukosefu wa chakula maeneo waliokimbilia, huku mitetemeko ya ardhi na ongezeko la joto vikiendelea kushuhudiwa licha ya moto huo kuonekana kuanza kupungua. Benjamin Kazembe na maelezo zaidi.
Tunapoenda hewani na matangazo haya, mamia ya raia waliojielekeza katika mtaa wa Masisi na upande wa Rubavu katika nchi jirani ya Rwanda wameonekana wakirudi majumbani mwao wakidai kukabiliwa na uhaba mkubwa wa vyakula, wakati huu ambapo bado serikali ya jimbo kufanya mikakati muhimu kwa ajili ya hilo. Hata hivyo, raia hawa wanaofanana kupoteza matumaini ya maisha baada ya nyumba zao kuchomeka wameitaka serikali kuwashughulikia kama njia mojawapo ya kuyanusuru maisha yao.
Ni juu ya njara tuliona na tutakufia kwenye tumekimbilia, njo tumerudia kunyumba. Tunaomba msaada watusaidie sana, juu hapa tuko muhewa mbaya sana.
Mama, naona sema nini?
Na mie tulikimbia, tumetoka kule juu ya njala, kukosa ginzi ya kufanya. Tunahitaji watu batu kusaidiliwa huku Rwanda, hii kwa hii kilima ya Rwanda.
Ulikimbilia wapi? Na hivyo umerudia tena?
E, nimerudia tena juu ya njala na mvula ya mingi.
Mbali na hayo, idara inayoshughulikia milima ya moto pamoja na maafisa wa baraza la usalama jimboni Kivu ya Kaskazini wametangaza kuwa watu wasiopungua 9 wamepoteza maisha yao katika mlipuko huo hatari, ikiwemo watoto, walemavu na watu waliokuwa na ugumu wa kukimbia. Hata hivyo, afisa mkuu wa shirika la uchunguzi wa milima ya moto hapa Goma, Muhindo Adalbert, amewataka raia hao kutorejea katika maeneo walimokuwa kutokana na athari zinazoweza kutukia saa chache zijazo, kama alivyothibitisha hapa.
Pour la population qui est retournée dans la
Kwa raia waliokimbia na kurudia mjini, ilibidi kusubiri ruhusa kutoka kwake gavana, sababu mwenyewe aliwaomba kuondoka haraka katika maeneo hatari.
demandé la
Lakini sikitiko letu ni kuona raia hao wameanza kurudi bila kungoja tangazo kutoka viongozi wa serikali, na hiyo ni hatari kabisa.
C'est dangereux.
Wakati huo huo, kiongozi makamu wa shirika la kimataifa linaloyashughulikia masuala ya kiutu UN OCHA hapa nchini Kongo, Diego Zorila, amesema kuwa tayari mikakati imechukuliwa ili kuwahudumia waathirika hao wa tope la volkeno kutoka mlima Nyiragongo katika saa zijazo.
C'est juste quelques heures après l'événement, donc maintenant on doit faire une évaluation.
Ni masaa machache baada ya tukio hili kushuhudiwa ndipo tumefanya uchunguzi pamoja na idara ya ukingo wa raia hapa Kivu ya Kaskazini pamoja na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu ili kujua ni mahitaji gani waathirika hawa wanao ili kuwahudumia haraka iwezekanayo, sababu sisi pamoja na serikali tutalishughulikia swala hili ili kuwasaidia raia hawa kiutu.
On doit faire une évaluation des besoins avant de déterminer avec le gouvernement quelle est l'assistance qui va être apportée l'assistance humanitaire Bien sûr, il va falloir apporter une assistance à cette population.
Hadi kufikia sasa, wakazi wanaoishi katika nyumba za ghorofa wameamua kubaki nje, hasa wakati huu ambapo bado mitetemeko ya ardhi inaendelea kuitikisa mji.